Tumeanza mwaka wa 2022 kwa kolabo kubwa za ushirikiano kati ya Tanzania 255 na Kenya 254 kwa kolabo kati ya Marioo na Jovial Amo ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2021 na sasa bado ni kazi mbichi ambayo inafanya vizuri kwa mwaka wa 2022. Lakini pia msanii Willy Paul kutokea nchini Kenya kupitia albamu yake ya The African Experience kuna single inaitwa Nimelewa Remix ambayo alimpa mamlaka msanii kutokea hapa nchini Tanzania Jux, na video pia imetoka na imeingia mwaka wa 2022 kama miongoni mwa kazi ambazo ni ushirikiano wa wasanii kutokea mataifa haya mawili, Kenya pamoja na Tanzania. And tangu mwishoni mwa mwaka 2021 msanii Harmonize alipokuwa Naivasha akifanya performance na kuthibitisha juu ya kolabo EP kati yake na msanii Otile Brown, watu wengi tulikuwa tukilisubiria hili kwa hamu sana, na tuliona pia Otile Brown alifunga safari kutokea nchini Kenya kuja hapa Tanzania kushoot video, na hii ikaonyesha kabisa muda wote tutaanza kuzipata ladha kolabo kati ya wasanii hawa wawili ambao kila mmoja ni fundi kwa upande wake. Sasa huenda kazi moja kati ya wawili hawa Harmonize pamoja na Otile Brown ikatoka hivi karibuni, na hii ni kutokana na hizi tambo ambazo wameanza kuzionyesha kupitia kwenye kurasa zao za Instagram via Insta story. Harmonize siku ya jana aliandika hivi: "Please everybody, especially Kenyans," akaweka hapo flag ya Kenya, afu akasema "Put respect on me for how I murdered Otile Brown kwenye kazi yetu." So hapa Harmonize anajitapa kwamba amemfunika, yani verse zake amemfunika msanii Otile Brown kwenye hiyo kolabo ya wawili hao. Otile Brown aka screenshot hii post ya Harmonize na kisha via Insta story yake akasema hivi: "Yeah, he did cares verse. You know, obese don't disappoint." Akaweka emojis of fire, afu akasema "Lang grandma to red this weekend, then we stepping on next. Hashtag 2022, hashtag Konde Boy, hashtag obese." So ni kama akawa amemjibu Harmonize kwa kusema kwamba yeah, ameua sana kwenye verse ambazo amezingiza kwenye hiyo kolabo yao, na lakini yeye kama Otile Brown hajawahi kuwa disappoint, yani kutokuwapa kitu ambacho ni kikali mashabiki wa muziki wake. Naye pia ameonyesha kuzirusha jabs ya kwamba naye pia amefanya vizuri kwenye hiyo kazi. Kwenye post ya pili hapo hapo via Insta story, Otile Brown akasema ninachomkubali Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao hawezi imba line za kawaida ili mradi tu amalize verse, akimaanisha kwamba alitumia utulivu sana Harmonize na kile ambacho alikuwa akikitoa, yani akikiimba kwenye hiyo kazi alihakikisha ni bora, na sio tu kwamba kwa kuwa wanashirikiana basi anafanya tu mradi kuweza kumaliza pati yake na kumwachia msanii mwenzake. So huenda ikawa ni moja kati ya kolabo kali kwa mwaka huu 2022 kwenye ule ushirikiano wa wasanii wa Kenya na Tanzania. Walisema kwamba kuna EP bet ninaziona kabisa dalili zozote kwamba wamefanya kazi moja, na hii ni kutokana na hiki ambacho wanakisema, kwa sababu kama ingekuwa ni EP inatoka moja kwa moja tungeziona dalili kutokana na hizi tambo ambazo wanazitoa. Bad Get Well for some Magic. Kama kuna EP itakuja tutaipata, lakini kama ni kazi moja kama hivi ambavyo wanaonesha tutaipata pia hivi karibuni. Hii hapa ni SNS Minute Triple Session Double Mine Me and Mine Jan Man.